Rais Samia amesema hivi. Rais Samia amesema hivi juzi, polisi msitumie nguvu nyingi, hasa mauaji ya mahabusu kwenye vituo vya polisi.
Ndio.
Mtu mmoja akaja akamjibu rais akasema hivi, wanapouawa polisi mbona hamsemi, ni double standard. Rais alikuwa anazungumzia mauaji ya watu kwenye vituo vya polisi. Hakuna raia aliyemuua polisi kwenye kituo cha polisi. Hebu nisikilize vizuri Maria.
Ehe.
Rais alikuwa anazungumzia polisi kutumia nguvu kuua watu wakati wameshawakamata kwenye vituo vya polisi. Yaani huyo mtu umeshamfunga na pingu kama mdogo wake Heche, umeshamfunga na pingu, yuko tayari ndani ya kituo cha polisi kinalindwa, alafu unamchoma singi anakufa. Ndio rais kakataza hayo mambo. Kwa hiyo rais hajasema kwamba raia ni sawasawa wakawaua askari, hapana. Na huyo aliyemwambia rais kwamba eti ni double standard, mbona polisi wakiuawa watu hawasemi haki za binadamu? Rais alikuwa anazungumza matumizi ya nguvu ya polisi dhidi ya raia wanapokuwa ndani ya kituo cha polisi. Lakini kama polisi wanapambana na Hamza barabarani, Hamza au na majambazi barabarani, rais hajasema polisi wasiue raia ambao wana nia kuua askari.
Ndio, ndio,
Rais hajakataza hiyo, na sio kwamba rais amekataza, yani sheria yenyewe inaruhusu self defense, na ndio maana hatujawalaumu polisi kwa kumuua nani?
ndio.
Kwa kumuua Hamza, kwa sababu Hamza naye alikuwa yuko amdi.
Ndio, ndio,
Lakini rais alichokataza ni polisi kuwaua watu watuhumiwa ambao bado ni innocent chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba. Hawa watu bado ni innocent, mmeshawakamata, mmeshawafunga pingu, taratibu zingine za kipolisi ziendelee ili mashtaka yapelekwe mahakamani. Kesho tunaambiwa huyo mtu kafia mikononi mwa polisi. Hicho ndicho rais alichokataa, alichokataza.
ndio.
Wala hakuna double standard hapo, labda ni uvivu wa kufikiri na kuelewa. Maana kuelewa pia inawezekana ni tatizo. Tunafundishwa watu wengi darasani na mwalimu mmoja, matokeo yakija kuna wa kwanza na wa mwisho. Ina maana yule wa mwisho hakumuelewa vizuri mwalimu, ndio maana yake eh?
Ndio, ndio. Sasa naomba Peter, endelea, endelea, endelea.
Sasa kuna ndio.
Nilijua umemaliza. Endelea, endelea kwanza. Nataka uongee mpaka leo umalize ili tuanze kuchukua maswali na Heche pia kuna nataka nimuingize kidogo. Ehe, endelea tu kwanza. Maliza lakini Peter.
Kuhusu swala la rais kupotoshwa, kuhusu rais kupotoshwa kwenye kesi ya Mbowe, kwanza ieleweke, sio kazi ya, na tunamuonea rais, sio kazi ya rais kushauri kufanyaje kuhusu kesi zinazoenda mahakamani ama kuhusu watuhumiwa wanaokamatwa, kwa sababu mwenye mamlaka ya kukamata ni jeshi la polisi, na hayo mamlaka hayatoi kwa rais, anayatoa kwenye katiba na anayatoa kwenye sheria, wala lazimiki kwenda kumwomba rais ruhusa kwamba bana rais, naomba nikamkamate Mbowe.
Ndio, ndio muhimu. Ehe.
Kwa hiyo hilo ni tusifikirie, tusimtishe lawama rais. Wanaokamata watu wamepewa mamlaka hayo kisheria na kikatiba, na hamna popote wameambiwa wakamuombe ruhusa rais. La pili, anayepeleka mashtaka mahakamani ameanzishwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 59 b kubwa ibara ndogo ya kwanza, na kwa mujibu wa katiba hiyo haruhusiwi kuingiliwa na mamlaka yoyote wala kuomba ushauri wa mtu yoyote katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kusema kwamba rais alimwambia DPP kamshtaki Mbowe, rais anaweza akawa anajua katika swala lake la kujua, yeye anajua kama mtu binafsi kama mimi na wewe tunavyojua kama Mbowe kakamatwa, lakini hana influence yoyote ile kikatiba wala kisheria, na kama anafikiri anayo anajidanganya. Yaani kama rais anafikiri ana influence kwenye kesi za jinai zilizoko mahakamani, hana hayo mamlaka hayo, hana.
Kisheria na kikatiba hana.
DPP akikurupuka zake tu sasa hivi hana hayo mamlaka. Kwa hiyo hata kama kuna watu walienda kumwambia kwa kujipendekeza kwamba bana rais, bana unajua hii tumpeleke, afu rais akasema mpelekeni, hizo zilikuwa ni nani tu, ni mazungumzo ambayo kisheria hana nguvu yoyote, kwa sababu DPP katika ibara ya 59, nukuu hizi ibara ya 59 b kubwa ibara ndogo ya kwanza, DPP kutakuwa kuna mkurugenzi wa mashtaka ambaye hataingiliwa na mtu yeyote wala na mamlaka yoyote kwenye kutekeleza majukumu yake, na ndio maana kuna kifungu cha 91(1) cha CPA ambacho huwa anakitumia kufuta kesi wakati wowote akijisikia. Kama juzi kawafutia mashehe kesi, kawafutia, wala hamna mtu aliyomuuliza.
Ndio.
Mtaongea ongea huku mtaani au ni maoni yenu, lakini kisheria yeye anaruhusiwa kufuta kesi saa yoyote bila kutoa sababu yoyote. Kajisikia kuifuta tu kaifuta.
Ndio.
Umenielewa?
Kwa hiyo lakini hata kusema lakini hata hiyo kusema rais kapotoshwa kwamba kaenda kushauriwa na rais akasema kwamba kampa go ahead, haya endeleeni, na tumesikia kwenye interview yake na BBC akawa anasema kwamba ushahidi upo, nimehakikishiwa.
Kwa hiyo kwenye swala la rais kwenye ndio
Akazungumzia hiyo la kukimbilia sijui Mwanza kwamba wakashauriana.
Maria Maria Maria, yani yes.
Ngoja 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 Peter, ngoja. Alisema mwenyewe kwamba yani hiyo mimi naileta kwa sababu nataka tuangalie pia wewe unachokisema huko sawa, lakini nataka kuonyesha perception kwamba Walishauriana kwamba tukimkamata sasa hivi sitaonekana kwamba tunamkamata kwa ajili ya katiba mpya. Unaikumbuka hiyo interview?
Ndio.
Kwa hiyo mimi ambacho najaribu kuargue ni kwamba uko sahihi kwamba kisheria na kikatiba yeye hatakiwi kushauri, hatakiwi kutoa amri, hatakiwi kufanya chochote, lakini in reality tunachokiona ni kwamba inakuwa ni tofauti, kwamba hata wahusika wenyewe wanaonyesha kwamba wanakuwa kama labda wanatoa ushauri au wanaamrisha au wanatoa go ahead, yani tuseme hivyo labda kwa lugha nyepesi, go ahead.
Ndio. Ndio.
Kama utakumbuka hata mwenda zake alishai kusema tumetrap simu, tulitrap simu za watu, tumeshughulikia, tumewakamata.
Yani
Yani anaongea kana kwamba yeye ni part and parcel ya huo mfumo wa kukamata, kushtaki.
Maria, mimi bana ni,
Maria, samani kidogo. Maria na Peter, samani kidogo.
Sawa sawa, Heche. Ehe, leta leta leta.
Peter, samani kwa kuintervene na
No, hapana, karibu.
okay.
najua unazungumzia jinsi ambavyo utaratibu ulipaswa kuwa, lakini hapa kwa sababu tupo kwa ajili ya kusaidia Watanzania, tuzungumze practical ya jinsi nchi yetu inavyoendeshwa, tusizungumze nadharia, kwa sababu wewe unasema sheria iko hivi, sheria iko hivi, sheria iko hivi. Je, nchi yetu inaendeshwa hivyo unavyosema? Utaratibu huo ndio unaofuatwa na anacholeta Maria kwako? Kwa sababu kama tutajidanganya kuzungumzia jinsi mambo yalipaswa kuwa na jinsi mambo yalivyo, sasa ndio tutakuja hapa, nitakwambia mimi mdogo wangu alikamatwa Suguta, alipaswa siuawe, lakini aliuawa na huyo polisi yuko kazini na analipwa mshahara. Leo umemwona waziri wa maji anakwenda sehemu anasema rais ametoa hela. Rais anatoa wapi hela? Hizi ni pesa za wananchi, zina watu wamekaa bungeni kwa mujibu wa sheria, wakagawa hizo pesa ziende zikafanye kazi, na ndio maana yake watu wanakusanya kodi. Lakini mtu anasema Samia ametuma hapa hela zitengeneze barabara. Sasa tunazungumza practicability ya vitu vinavyokuwa applied kwenye nchi yetu ili tuvirudishe kwenye normality. Kama umemsikia leo rais wa Zambia akati anatangia jana, wakati anafanya uteuzi wa polisi na akateua mkuu wa majeshi, alipokuwa anazungumza anasema mimi nime experience ya mambo, nimeishi huko, kitu kinatakiwa kuwa hivi lakini hakiwi hivyo. Akasema kuanzia sasa ni marufuku kukamata mtu kama upelelezi haujakamilika. Ina maana sasa Zambia watafanya investigation, wakishagundua Peter ana matatizo, na amesema within 48 hours kama sheria inavyotamka, mtu awe amefikishwa mahakamani, na kama mtu hana sababu yoyote ya kunyimwa bail apewe bail. Sasa mimi nataka Peter uzungumze, utueleweshe, usizungumze nadharia brother, na kuelewa, naelewa unavyojitahidi kufafanua vitu.
Ndio.
Zungumza practical kwamba kiongozi mkuu wa upinzani amekuwa mbunge miaka 20, amekuwa kiongozi mkuu wa upinzani kwenye bunge letu for 10 years, alikamatwa bila rais kuwa informed. Na unajua kabisa Peter kwamba kamati ya ulinzi na usalama kila siku inampa rais briefing wa jinsi nchi inavyoenda, kwamba walienda kumkamata tu kama wanavyoenda kumkamata diwani fulani wa kule kijijini. Unaamini hivyo kweli Peter? Na wakampeleka tu wakamchaji tu na kesi ya terrorism, na leo yuko ndani, rais alikuwa hajui. Kweli iko hivyo?
Na kwanza procedure pia zimekosewa.
Labda
Ehe, lakini hebu ijibu kwanza, alafu naomba pia Peter nikuletee, kuna maoni watu wameni inbox, wengine wameniandikia kuhusiana na pointi yako hiyo hiyo, inafanana kidogo na hicho, lakini endelea.
sawa sawa
Ehe, endelea.
sawa. Dada Maria na kaka Heche, iko hivi. Najua hili jukwaa limeanzishwa hapa kwa ajili ya kujadili mapungufu mengi sana ya kisheria ambayo yanasababisha haki za watu kupotea, lakini kila mtu hapa mmoja mmoja ukimuuliza kuna mapungufu gani, yani wewe umewahi kukutana na zahama ipi, atakwambia mimi nimefanywa hivi, nimefanywa hivi.
Ndio.
Lakini ukimuuliza msingi wa hayo malalamiko yako kwamba unaamini haukutendewa haki kisheria, sasa unajua hicho kifungu cha sheria? Wengi hapa hawajui. Kwa hiyo najaribu kukupa wewe sababu ya kumwambia huyo mtu anayekufanyia kitu ambacho sio sahihi, kwamba uwe na nguvu za kumwambia bana, kifungu hiki kinasema hivi, sio hivyo. Wewe hujui, mimi ndo najua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikosei hivi ninavyozungumza na wala sipingi kwamba watu hawajafanyiwa vibaya. Watu wamefanyiwa vibaya. Sasa tunataka kuwapa capacity building kwamba yani hata anapofanyiwa vibaya ajue sasa ni kifungu kipi ambacho kimekiukwa ili yeye afanyiwe hivi.
Anakivunja. Ni sawa sawa.
Yes. Yani huyu anayemfanyia vibaya ajue. Sasa kuhusu swala la rais nimesema rais wao wanakaa vikao, wasikae, wafanyaje? Kisheria haina mashiko. Mimi sijasema hawajakaa, inawezekana walikaa kweli wakashauriana, lakini kwenye macho ya sheria walikuwa wanashauriana vitu ambavyo havina maana kwenye sheria, kwa sababu DPP kumshtaki mtu hahitaji kwenda kumuomba kibali rais kama katiba inavyosema. Sasa kama yeye alienda kumuomba kibali rais, ni yeye mwenyewe na sijui alikuwa anatumia sheria gani. Umeona eh? Kwa hiyo mimi sijasema kwamba hawajakaa au walishauriana, kwa sababu rais mwenyewe kathibitisha kwamba ana taarifa zote kuanzia Mbowe alichokifanya mpaka mwisho. Kwa hiyo yeye anaamini kabisa na kwa namna ambavyo vyombo vyake vimemshauri, lakini sio hayo aliyotamka rais kwamba yana nguvu kisheria. Hayana nguvu yoyote kisheria. Rais awe anajua au asijue, hiyo ni kazi ya DPP na DPP haingiliwi.
Sawa.
Kwa hiyo tukiishia tu kusema na tukiishia tu kusema kwamba
Na ndio maana amesema Fatma. Na ndio maana Fatma akasema kwamba hasa kwa nchi hizi za wenzetu, basi kama ni ushauri au ni hatua au ni whatever kakosea, anatakiwa ajiuzulu. Ndio hicho ambacho amesema Fatma.
ndio yani yes, yani kwamba mimi sioni kosa rais kueleza maoni yake anavyojua au alivyoshauriwa. Hatuwezi kuzuia watu wasimshauri au wakakaa vikao, wakae vikao, lakini tunachokijadili hapa, hivyo vikao wanavyovikaa vipo kwa mujibu wa sheria, ili kesho tunapomwambia kwamba umekosea hapa, na sisi tusije tukaonekana wajinga kwa kukosa kifungu ambacho kinatupa sisi haki ya kulalamika. Ndio ninachokifanya mimi hapa.
Nimekuelewa.
Ndio ninachokifanya mimi hapa kwamba ukisimamishwa useme hapana, hii sio sahihi kwa sababu ya kifungu hiki kimekiukwa.
Nimekuelewa. Peter, kuna
Lakini nakubali kabisa kwamba tukisema kila mmoja mmoja hapa aweze kutoa ushuhuda wake wa namna ambavyo hajatendewa haki kwenye mambo mbalimbali, kila mtu hapa hawezi kushindwa kuongea. Ataongea, mimi nimefanyiwa hiki kwenye hiki, Fatuma amenyang'anywa leseni yake katika uwakili bila kufuata utaratibu. Kila mtu ni victim wa circumstance mbalimbali, unaona. Lakini ukiulizwa sasa, jitetee basi, kwa nini wewe umefanyiwa hivyo, uwe basi una la kusema moja ama mawili kwamba bana, mimi tukifungua katiba ambayo sisi wote tuko chini ya hiyo katiba, sisi wote tuko chini ya sheria. Kwa hiyo wewe unapata wapi mamlaka ya kuifanya hadi sheria ambayo imekufanya wewe uwe kiongozi unaiweka hiyo sheria iwe chini, wewe ukawa juu? Sheria inapaswa iwe juu, iwe chini.
Sawa.
Ndiyo Maria,
Ni kweli, ni kweli. Peter, nashukuru, lakini kuna maoni mengine. Kuna mtu kaandika kani DM kasema what Peter is talking about is absolutely right.
sawa
Shida inaanza kwenye affiliations zilizopo baina ya serikali, judiciary na bunge. All we need to cut off all this affiliation ni katiba mpya tu. Katiba that will liberate all these three coats of arm ndio tunaweza kusonga mbele. Unaizungumziaje hapa?
kabisa kabisa. Kwanza mimi nakubaliana kwamba hitaji la katiba mpya kwa muda tulionao halikwepeki, ni hitaji la msingi kabisa, lakini in the meantime tunaendelea kujadiliana namna gani tutatakiwa tupate katiba bora ambayo itatupeleka miaka mingine mingi zaidi tukiwa kama taifa lenye ustawi.
Ndio. Ndio.
Haina maana kwamba katiba iliyopo eti kabisa absolutely haiwezi kuaddress mambo mazuri ambayo yanaweza katuendelea kutupa haki sisi kama wananchi. Yaani haya mambo ambayo yanafanywa na hawa watu hayafanywi at the pretext kwamba eti katiba ni mbovu to that extent, kwamba eti katiba haijasema mamlaka ya DPP ni yapi, eti katiba haijasema kabisa hii iliyopo kwamba mpelelezi anatakiwa afanye nini kwenye kesi ya jinai, eti katiba haijasema kabisa mahakama inatakiwa ifanyaje. Hapana, yako mambo ambayo hata kama tunajadili katiba mpya, kipindi cha mpito hiki katiba hii iliyopo inaweza ikaaddress, na kama yakiheshimiwa yatasaidia sana kupunguza changamoto hizi tulizonazo. Lakini na hiyo pia haimaanishi kwamba tunatakiwa tuendelee na hii katiba. Hii katiba imeshapitwa na wakati, namna ilivyotungwa inaacha maswali mengi, na hiyo ni moja ya sababu ambayo inafanya sasa watu wadai katiba mpya. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa kwamba tunataka katiba mpya, lakini hata hii katiba iliyopo kwa sasa yako mambo mazuri ambayo yanatakiwa kuheshimiwa, na ndio maana ukienda ukasoma ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu anao wajibu wa kuiheshimu na kuitii katiba ya nchi na sheria nyingine zilizopo. Yaani mimi na wewe tumepewa wajibu wa kuitii hii katiba.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambako katiba inasema hivi, hatuna option zaidi ya kufanya vile vile ambavyo katiba imeelekeza. Lakini ibara ya 26 ibara ndogo ya pili imesema kila mtu anayo haki ya kwenda mahakamani kufungua kesi anapoona katiba inavunjwa au imevunjwa au inaelekea kuvunjwa. Hiyo ni haki ya kila Mtanzania, kwa sababu wajibu wa kuilinda katiba ni wa kila mtu, sio wanasheria peke yao. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo ya
Sawa.
Sawa Peter, nashukuru, naomba ukae.